Nani alifundisha tabia mbaya nyinyi watoto?
So mimi.
Sio mimi. Niwafungie. Nani mnazidi kunidanganya, mnanidanganya.
So mimi. So mimi mama.
Nani aliiba chakula? Yaani napika chakula naweka ndani, kwa nini msingesubiri niwekee chakula?
So mimi.
Kimeondoka chenyewe. Leo mtasema nani aliwafundisha tabia mbaya?
So mimi.
Mimi watoto wangu sijawafundisha uwizi ndani.
So mimi.
Kwa nini chakula kimeenda wapi?
Mama.
Natambua leo mtasema nani kachukua chakula na migoko yeza.
So mimi.
Haya Masele, kumekucha.
Si vitoto vyako vimechukua mboga ndani vimekula. Sijui anataka chakula tule na nini.
Hivi tabia umejifunza wapi hawa?
Waulize.
Haya. Hii tabia mtaacha lini? Maana kila siku humu ndani chakula kinaibiwa. Kila siku humu ndani chakula kinaibiwa. Maana yake nini?
Baba, mimi sijui, mimi nilikuwa nacheza na mdogo wangu kule. Tunaoje nyumbani tunaambiwa sisi tumekula chakula.
Sasa kama hujachukua wewe nani kachukua?
Mimi sijui, lakini sisi tulikuwa tunacheza.
Afu bado vinakataa tu. Jinsi gani vilivyozoea wizi.
Mimi leo nawapiga mwenyewe hawa leo. Leo nawapiga mwenyewe.
Ngoja. Tatizo nini? Tatizo nini? Nini shida?
Si hivi mbwa hivi. Kila siku humu ndani chakula kinapikwa kinapungua. Kila siku kinapungua. Au mtu anaiba chakula kwa nini?
Hawa sio kwamba wanaiba. Wewe unaona baba bleach, mama bleach. Mnataka mzae mkorosho, mwembe utoe korosho. Hawa watoto hata kama ameiba, hawezi kuiba na kama ameiba, wamejifunza kutoka kwenu. Nyinyi wenyewe mnaojiona akili zenu zinafanana. Hakuna jengo bana, hakuna sio matusi.
Ah, bro, hayo matusi hayo.
Nyinyi wenyewe akili zenu zinafanana.
Uwezo kuongea hivyo mbele ya watoto.
Sasa watoto mnataka wafanyeje? Nyinyi si unaona?
Afu wewe unawatetea sana hawa.
Bleach bleach, mwembe utoe korosho. Mko sawa, twendeni. Watoto wazuri.
Sasa nisikie tena siku mtu kaiba chakula mndani ndo mtajua mimi ni nani nyie pumbavu.
Mnaiba wenyewe, mnawasingizia bure tu watoto. Wao watachukua chombo.
Mtakuja mlale njaa siku moja ndio muelewe.
Hizi tabia umejifunza wapi hawa pumbavu?
Sio wezi hawa bwana wewe.
Mbona baba yao sina tabia ya wizi mimi?
Utajuaje? Wewe mimi siri zako ninazo.
Masale! Masale!
Hayupo bana. Masele. Nini shida? Mbona maotipoti tena sasa?
Ah, no. Leo mimi na leo nanyonga. Umo nimeweka wali, maharage na nyama. Sasa mtu mbona hataki kula wali, maharage na nyama? Kana nyama.
Sasa hivyo kwa hiyo kamaliza zote hajabakisha hata moja. Watoto wauni hawa. Mimi
Yaani leo nanyonga. Si nimezaa mwenyewe, naua mwenyewe leo.
kusema kweli huku sio kula, huku ni kuosha. Kasafisha.
Sale!
Hivi kaka Sele, tutarudi nyumbani? Mbona unaibaga? Ako. Wewe je? Mimi sijaiba. Basi kama hujaiba, alafu na mimi sijaiba, itakuwa nani? Itakuwa baba mkubwa. Itakuwa yule yule baba mkubwa. Sasa tutafanyaje?
Eti anasema
Yeah. Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo, tunaomba pilipili za 2000.
He, pipi za 2000.
Ila kuhusu wewe mtupe bana.
Nini watoto na midomo ah, sijai kuona.
Asante.
Haya.
mume wangu punguza jazba.
Usinitulize mke wangu. Katika siku ambazo sitaki kutulizwa leo. Yaani usinitulize watoto bila ona wapiga viboko na watandika tandika.
Sasa ukiwa na hasira hivyo unaweza hata ukawaumiza afu baadaye mwenyewe ndio ukapata mtihani wa kwenda kuwatibu.
Ah, kama alikuwa tibia sio mtihani bwana tu nipata kile sio kwa hicho alichonifanyia. Sawa sawa sawa, ndio sawa. Wali maharage lakini nyama. Nyama. Hey. Yaani kwa na maharage nilikuwa lakini na nyama. Alafu kuna nyama moja kwa nafuta futa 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 futa.
Mume wangu.
Sasa Asma.
Jamani basi wasamee.
Mimi mke wangu mimi sielewi leo. Yaani sielewi leo mbwai leo sielewi. Kwa sababu watoto kila siku watabeba ushazoea. Na nikawafundisha vibaya hivi.
Hata kama lakini watoto wakanywi hivyo mume wangu. Hizo hasira kama hizo unategemea ukiwashika utawafanyaje?
Ah. Basi alawafundisha angafundisha tu kula maharage tu peke yake. Sasa nyama. Ah, no. Mke wangu. Yaani wewe kama una huruma usisogee eneo la tukio. Kama una huruma zako usisogee eneo la tukio kwa sababu mimi leo sielewi. Yaani sielewi la mwazini wala mnajiswala leo.
Sasa unaweza kusema mimi wala watoto wangu. Hata kama ndo wamechukua chakula sio ndo wamefanyaje lakini sio kwa hapana. Usiwapige kabisa watoto tutagombana.
No, yaani sielewi sio. Ah, wewe komate tu.
Kama ni ugomvi mke wangu tugombane, lakini mimi watoto siwezi kuwaacha leo kwa sababu wamenikosea mno.
Kisa chakula mume wangu, chakula.
Sio chakula, nyama, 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 nyama.
Punguza jazba bwana, wale wanao.
Maji mekapi.
Huyu ndugu yako vipi? Wewe umekula sumu.
Mtu mzima vipi leo? Umechanganyikiwa?
Mwizi tumempata.
Ah, hebu niache bwana wewe.
Mwizi, mwizi tumempata. Mwizi tumempata. Mwizi tumempata. Mama, mwizi wako huyo hapo.
Mwizi kafanya, mwizi kaiba nini na nyinyi?
Bwana mimi nimshuhudia washughulikia hawa.
Ah, subiri bwana, subiri.
Mwizi huyo hapo huyo. Nyie muulizeni hapo. Analia nini?
Wewe vipi?
Ehe, muulizeni hiyo pilipili kale kwenye nini?
Aya, baba mkubwa, sema.
Tueleze.
Kuna tu kwenye vibwa mwenyewe kidogo tu.
Ha!
Baba, sitaka kutuchapa. Nafanya kazi yako.